Machi 11 mwaka huu hakika itabaki kuwa historia pekee na kumbukumbu kwa msanii Anjella, kwani ndio siku aliyosainiwa na lebo ya Konde Gang Music Worldwide maarufu kama Konde Gang na kutambulishwa rasmi kama msanii aliye chini ya lebo hiyo. Tofauti na wasanii wengine waliosainiwa kwenye lebo hiyo, Anjella aliandaliwa hafla maalum ya utambulisho ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa. Kwenye hafla hiyo ya utambulisho, Anjella alitumbuiza cover za wasanii mbalimbali akiwemo Zuchu, wimbo wake wa Sukari, kitu ambacho kiliibua maoni mengi na Anjella kunangwa na baadhi ya mashabiki wa mziki kwa madai ya kutoutendea haki wimbo huo. Leo bosi wa Konde Gang Harmonize amefunguka juu ya tukio hilo akionyesha kuwa hakupendezwa nalo, akieleza kuwa wapo watu walioamua kumkatisha tamaa bila kujua nyuma yake kuna familia inayomwangalia na wale wote waliomnanga wakati ule leo wataweka wapi sura zao. Na nukuu, "Wow, Queen Anjella, siku tunamtambulisha maskini ya Mungu waliamua kuimba wimbo wa msanii mwenzie wa kike kwa upendo kabisa. Basi kuna vinuka mdomo wanaotangatanga mjini bila kazi maalum, wakatumia nafasi hiyo kumnanga, kumvunja moyo, kumkatisha tamaa bila kujua kwamba nyuma yake kuna familia, lakini pia hawakujali hata tatizo lake la mguu na kuona kibinadamu mafanikio yake yanaweza watia nguvu wengi wenye matatizo kama yake. Na kuona Anjella kafanikiwa, basi nasi tusikate tamaa, tumtangulize Mungu. Sasa sijui wataziweka wapi sura zao ngumu, viduka mdomo waambie, ameandika Harmonize. Anjella kwa sasa anafanya vizuri na wimbo wake wa Nobody ambao unapatikana kupitia digital platform zote. Kwa maoni na ushauri, drop comment yako ili tuweze kusomana kimtindo. Don't follow your dream, follow me on Instagram at wahidboy_55.